Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na uamuzi ambao naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuamua kuchukua dhidi ya Maina Njenga, kiongozi wa hapo awali wa Mungiki, jambo ambalo Maina Njenga ameweza kutokea kutofurahishwa jinsi ambavyo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuamua kuchukua hatua kali dhidi yake, kwani ni wazi kwamba siku chache zilizoweza kupita Maina Njenga aliweza kutangaza kupenda kuwa na umoja kati yake na baadhi ya viongozi wengine wakuu katika taifa hili la Kenya kutoka eneo la Mlima Kenya. Aliweza kumjumuisha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Ndindi Nyoro na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, ila naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kukataa ombi hilo. Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kukataa handshake kati yake pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi wa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa kauli yake nzito kwa Mheshimiwa Maina Njenga? Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kukataa handshake kati yake pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Je, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuchukua uamuzi sahihi dhidi ya Maina Njenga?